Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Trump aliposti kwenye mtandao wake wa Truth na kuandika hasa kuwashutumu viongozi waliopo kule Uchina, na hili nililizungumza kuwa inawezekana vipi huu mkutano ufanyike halafu upite bila Trump kuweka comment yoyote, bila kuzungumza neno lolote kwenye haya maonyesho ya kijeshi ya kule Beijing. I say, ningeshangaa sana kama ingepita bila Trump kujua lolote au bila Trump kutia neno lolote. Sasa aliposti kwenye mtandao wake kule akishutumu Uchina, akiwaambia usalamu zikufikie Xi Jinping pamoja na Putin. Tumesikitishwa sana na Putin pamoja na Kim katika mipango yenu mnayopanga dhidi ya Marekani. Nadhani haraka haraka waliojibu sana hii kauli ni Kremlin. Nimeona taarifa za Kremlin ndio wamewahi kujibu hii kauli na wakisema kuwa ni kauli ambayo haina uhalisia, lakini hata msaidizi wa msemaji kule Kremlin alichosema akasema kuwa najua Trump alikuwa anafanya mzaha, yani sio katika ukweli, ni mzaha. Lakini mara nyingi unajua kauli zikitolewa na kiongozi mkuu huwezi kuzichukulia kama mzaha. Manake Marekani wanasema kuwa kuna njama zilikuwa zinafanywa kati ya Uchina, Urusi na Korea Kaskazini, ambapo viongozi wao wakuu ndio wameshiriki kwenye gwaride moja ya magwaride makubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa duniani. Kama umelishuhudia hilo gwaride, umejionea mwenyewe. Na gwaride hili linaleta historia na mijadala mikubwa baada ya Uchina kuzindua ule mtambo wa leza LY1 ambao una uwezo mkubwa wa kisasa, yani nasema sasa ndio mkubwa zaidi duniani, ambao una uwezo mkubwa wa kupangua, kuzishusha droni, hata kuharibu satellite za nchi zingine ambazo zinaweza kuwa hewani. Lakini makombora ya masafa ya kati ina uwezo wa kuharibu, ina uwezo wa kufanya kazi mara moja. Unajua mfumo wa leza unavyofanya kazi, sina utaalamu nao sana, lakini kwenye leza baadhi ya watu mnafahamu kazi ya leza inavyofanya. Maanake leza ni umeme ambao unapita katikati ya huku na huku, na unawezekana ukawa ni umeme wenye volti kubwa sana, kwa sababu mfano LY hii ya China inatajwa kuwa na kilovolt nadhani. Ngoja nihakikishe. Ina uwezo wa kilowatts, not kilovolt, kilowatts 100 mpaka kilowatts 300 uwezo wake. Sasa fikiria kuwa nguvu hiyo ya umeme inapenya kwenye, mfano hiyo nguvu ya umeme huo upenye kwenye mguu, manake kuwa unatoboa kwenda upande wa pili. Na kuna vitu kama vioo unavyoweza kugonga. Kuna mashine fulani za leza huwa zinatengeneza labda maua au zinagonga kwenye vioo. Wenyewe watu wa mashine hizo wanafahamu athari yake. Wanakuambia usifanye kosa lolote kupitisha kidole chako au mkono katikati ya ule umeme unavyotembea, kuwa ni hatari yake hauwezi kuitarajia. Sasa kwa mara ya kwanza Uchina wanaonyesha maonyesho makubwa ya ajabu kabisa ya kijeshi, maonyesho makubwa sana. Nimeona jinsi ilivyoandaliwa lile gwaride, nikawa najiuliza mara tatu tatu tu, kwa sababu hata rais mwenyewe Xi wakati anakagua lile gwaride akikutana na mkuu wa majeshi, kwanza zile gari zilivyoingia, halafu zikakutana kwenye sehemu point kabisa, bila kuzidi bila kuendelea. Lakini angalia ukubwa wa jeshi ambalo aliyokuwa analikagua Xi. Manake tumezoea kwa nchi za kawaida, unaona gwaride, rais au kiongozi mkuu wa nchi atakagua gwaride yeye mwenyewe kwa kutembea na kuzunguka kwenye lile gwaride, anapiga kwata. Lakini Xi alikuwa anakagua gwaride kwa kutumia gari. Huwezi kulimaliza kwa miguu ile unatembea, manake vikosi vilivyopo Ni vikosi vingi ambavyo kwa unaweza ukachukua muda mrefu sana kuja kumaliza ile gwaride. Kwa hiyo gwaride alikuwa akilikagua kwa kutumia gari, lakini uwezo na maonyesho ya silaha ya Uchina bado imebaki kuwa ni hadithi na historia nyingine ambayo ameiweka. Niliwahi kulizungumza hili kipindi cha nyuma, nikamwambia kama kuna hatari kubwa zaidi Marekani ambayo huwa anaifikiria, hata sio jeshi la pili kwa ukubwa duniani ambalo unaliona ni Urusi, lakini hofu kubwa ya Marekani huwa ni China. Sababu China ana kitu kimoja ambayo anampa hofu kuwa hana kelele, yani hana sauti kwenye kazi zake. Mara zote huibuka tu, unamuona tu, yeye hazungumzi anafanya nini, hakaguliwi kimya kimya, na hata program zake za nuclear, yeye kagoma kuwa mwanachama wa NPT, kagoma, yani hawataki kuwa sehemu za kubanwa na mashirika ambayo kuwa yatatukagua muda mwingi. Sasa na uwezo wake wa China, wa uwezo wa kutengeneza, uwezo wa kubuni na uwezo wa kila siku ambao wamekuwa wakiuonyesha ni wa hali ya juu sana. Sasa uwezo huu wa Uchina ndio unaotia hofu zaidi, na ndio maana unaona wasiwasi mkubwa wa Marekani umekuwa ni kwa China, kuwa huyu sijui anakifanya nini, lakini kila mara huwa anatu surprise. Unakumbuka kwenye mzozo wa India na Pakistan alichokifanya China, na mgogoro uliokuja baadaye kati ya Ufaransa na Uchina. Mgogoro uliokuja kati ya Ufaransa na Uchina wakati huo ulikuwa ni ndege za Rafale ambazo alikuwa akitumia India kuangushwa, lakini zinatajwa kuwa ndege zilizotumika kuangusha ndege za Rafale za Ufaransa ilikuwa ni ndege za Uchina ambazo inaonekana ni kizazi cha sasa ambacho ndege bora zaidi, lakini China hawakupiga kelele. Ingekuwa kuwa ni Western, basi kelele zingekuwa kubwa sana. Sasa turudi kwenye mjadala ambao Trump anauzungumza kuwa kuna njama ya kusudi inafanywa na China na Urusi na Korea kwa ajili ya kuihujumu Marekani. Hilo ndio analisema, lakini katikati ya kusema hilo, Trump alikuwa anaongea na vyombo vya habari, alikuwa anahojiwa, akasema anawakumbusha China kuwa wasisahau kuwa Wachina kuwa sisi ndio tuliowasaidia kushinda hiyo vita ambayo wao wanasema vita ya pili, lakini ilikuwa ni vita kati ya China na Japan kukwepa ukaliaji wa Japan. Ndio katika kipindi hicho hicho cha Marekani wakashusha ile Hiroshima. Kwa hiyo Marekani wanamkumbusha China kuwa usisahau kuwa sisi ndio tuliye kusababisha ushindi. Na Trump anakumbusha, anasema kuwa mamia ya wanajeshi wetu walikufa kwa ajili ya kuikomboa China kutoka kwenye ukaliaji wenye dhulma wa kigeni. Nadhani kauli aliyoizungumza Trump katika maelezo yake haya ya mahojiano ni lazima italeta mgongano wa kidiplomasia. Yani, chukua maneno yangu kuwa hili halijatokea, lakini kauli aliyoitoa akielezea Japani ilivyo na aliyoipa Japan huenda likaleta mgogoro wa kidiplomasia kati ya Japan na Marekani hizi siku chache zijazo, kwa sababu ameitaja Japani katika ile sifa mbaya sana, hali ya kuwa Marekani ni mshirika mkubwa wa Japan kwa hivi sasa. Nchi za mashariki ya mbali, Korea Kusini, Japani ndiko Marekani alipo na ndipo alipowekeza zaidi. Sasa licha ya kuwa Marekani kama anavyozungumza kuwa alimsaidia Uchina kushinda vita hiyo, lakini unajiuliza kuwa kwa nini kwenye gwaride la heshima la ushindi ambao ndani yake una damu na jasho ya Marekani hakuna viongozi wa ngazi za juu wa Marekani waliopo kwenye gwaride hilo la ukaguzi? Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa mambo yanabadilika sana, mambo yanabadilika sana na yanageuka sana. Lakini kingine katika hili kuna unafiki mkubwa ndani yake, na huu unafiki unatoka kwenye kauli moja kwa moja ya Trump kuwa wana njama dhidi yetu, wanatujadili dhidi yetu. Hebu tuchukue mikutano mfano ya NATO na EU. Wanapokutana huwa wanawajadili kina nani? Urusi ataunganishwa na wenzake. Mara zote EU, mara nyingi EU wanakutana kwenye mikutano ya kumdhibiti China na Marekani, kumdhibiti China, kuhakikisha waungane ili wawe wamdhibiti China, wamdhibiti Urusi, wamdhibiti Korea Kaskazini. Yani iko hivi kuwa wewe ukikaa na washikaji zako kunijadili mimi na kunidhibiti mimi, nyinyi kwenu ni halali. Ila mimi nikikaa na rafiki zangu wenzangu tukizungumza jinsi gani tukabiliane na Na dhuluma zenu na kukabiliana na sisi, tukikaa kujadiliana ni kosa, tunafanya njama dhidi yenu. Kwa nini kama njama sema tunafanyiana njama, yani kama tu, sababu hizo njama sisi tunawezekana kuwa tumekaa mara chache zaidi ukilinganisha kuwa huu kwanza ni mkutano wa kwanza kuwakutanisha viongozi wote watatu kwa pamoja, yani Xi, Putin na Kim kuwakutanisha kwa pamoja, kwa sababu Putin kaisha kutana na Kim hata mwaka jana alikutana naye. Xi kaisha kutana na Kim mara 5, manake walishawahi kukutana, lakini Xi kaisha kutana na Putin mara kadhaa. Yani wote wamesha kutana mara kadhaa, lakini hawakuwahi kukutana wakiwa pamoja wote. Sasa nenda katazame nchi za EU zimekutana mara ngapi na viongozi wote wakuu wa nchi, wakiwemo na viongozi wa mashirikisho yao, mfano EU na taasisi zingine, wamekutana mara ngapi wakizijadili China, wakijadili Urusi, wakijadili Korea, wakijadili Irani, wakijadili nchi zingine.
Rahby Digital, haki na ukweli.